Kwamba ili tuweze kuzaa matunda ni mambo gani yatupasayo. Kuna mambo saba ambayo tutakwenda kuiangalia kesho. Lakini leo nataka tu tuone ya kwamba suala la kuzaa matunda ni agizo. Suala la sisi waamini kuzaa matunda ni agizo. Kwenye ule mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Sasa Yesu alikuwa anatambuliwa kama mwalimu, rabai, rabi. Sasa marabi walikuwepo wengi tu wakati huo. Mmojawapo tunamsoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Gamalieli, alikuwa ni rabi maarufu kwa wakati huo. Sasa katika enzi hizo hao wanafunzi walikuwa wao ndio wana uhuru wa kuchagua kwamba ajitiishe chini ya rabi yupi, mwalimu yupi. Na kujitiisha chini ya rabi, unapojitiisha kwake, maana yake ni zaidi ya wewe kujifunza kutoka kwake, lakini unakuwa ni mfuasi wake. Maana kumfanya mtu kuwa mwalimu wako ukawa na vitu unavyojifunza kutoka kwake ni tofauti na kujitiisha kwa huyo mtu kwamba wewe ni mfuasi wake. Kwa sasa wanafunzi walikuwa wanachagua mwalimu au rabi wa kujitiisha kwake, kwa maana kwamba huyo alikuwa anawafundisha, anawaelekeza na alikuwa anawaathiri, anawa-influence, ana influence tabia zao, ana influence misimamo yao, mitazamo yao, huyo mwalimu huyo. Kwa kuna namna ambavyo wafuasi wa rabi fulani walikuwa wana mitazamo, misimamo, fikra fulani, namna ya kusema, namna ya kufanya maamuzi ambayo yameathiriwa na huyo rabi. Lakini sasa kile ambacho anakisema Yesu hapa ni kwamba hawa wanafunzi wake ni tofauti na wanafunzi wa marabi wengine. Wanafunzi wa marabi wengine waliwachagua hao marabi, lakini yeye ndiye aliyewachagua hao wanafunzi, sio wao waliomchagua yeye. Halafu anaeleza wazi kusudi la kuwachagua ni nini. Kusudi la kuwachagua ni ili waweze kuzaa matunda. Si ndivyo amesema hapo kwenye mstari wa 16? Sema nami nikawaweka ili mwende mkafanyaje? Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa kwa sababu suala la mizabibu na matawi ni kielelezo, sasa tunazungumza moja kwa moja uhusiano wetu na Yesu na agizo lake la sisi kuzaa matunda. Maana hilo ambalo waliambiwa wanafunzi wake linatuhusu leo sisi. Haya yameandikwa kwa ajili yetu. Wanafunzi hawapo tena, wale mitume hawapo tena, lakini sisi ndio tupo kwenye nafasi yao sasa. Kwa hiyo neno hili analosema kwamba sio ninyi mlionichagua, maana yake sasa ulipokee sasa wewe kama mwana TOC ya kwamba sio wewe uliyemchagua huyo Yesu, ila ni yeye aliyekuchagua wewe, halafu akakuweka ili uzae matunda na matunda hayo unayoyazaa yaweze kukaa.